Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, leo ni Azam FC dhidi ya Young Africans, mmeibuka na ushindi wa goli 3-0. No Faisal, no problem, mmeshinda. Vipi kwanza, Faisal aondoke au abaki?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumechukua pointi tatu muhimu, tunazidi kwa kileleni. Swala Faisal ni maamuzi yake yeye. Sio kama timu asipokuwepo yeye sisi hatuchezi. Timu na kikosi kipana, mwana leo hayupo lakini mtu amepiga vizuri tu. Kwa hiyo kama ataweza karudi arudi tu Yanga. Hatuna shida naye, lakini hata kujisikia Yanga timu kubwa bwana. Sababu bila yeye hatuchezi, tunacheza vizuri tu.
Wanasema shida ni fedha bwana, mlikuwa mumpi fedha ambayo anastahili na kiwango chake.
Hapana, ilikuwa ni swala ukawa mmezana na viongozi wajadili kama ongeza mkataba wasiongezewe. Ndio swala ambalo lilikuwa linatakiwa, lakini akafanya maamuzi kama yeye hajashirikisha klabu. Sisi tushinde kumpa hela Fei. Sifai mchezaji mzuri kwa kila kwenye shida alikuwa anatuokoa yeye. Kwa sababu kama tukishinda kumuongeza hela si Faisal.
Kwa hiyo hii inawapa taswira gani sasa? Mko sahihi kwamba mnaweza mkamwachia Faisal bila yeye mkacheza ligi vizuri?
Sasa yeye sasa hivi kwenye TV anaangalia, ataamua yeye sasa kwamba mimi pale nirudi au nisirudi. Maana sisi leo tungefungwa tukasema shida Faisal. Lakini Yanga inaonyesha kabisa bila yeye inaweza. Na mpira umepigwa leo umeona. Umeona mipasi zikile. Mtu anafanya hivi anapiga hivi na ndani. Wala tuambie nini sasa Faisal. Na tumegundua kitu sasa. Dogo kamfanya vibaya Pemba Aziz Ki. Akiwepo yeye pale Aziz Ki perform kabisa. Wewe usimuona mpira wa leo.
Kwa nini?
Wewe usimuona mpira leo piga Aziz Ki. Na shuti la Aziz Ki moja likipigwa golikipa yote Tanzania aliidaka akaikumbatia hivi. Unitajie. Mimi nimekaa pale.
Wewe kwa unavyoona hamjamsajili ndio mnamhitaji?
Hayo ni mapendekezo ya kocha. Kama atamhitaji bosi atakuwa na hela anaweza kumchukua, hakuna kinachoshindikana.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Azam FC ambao labda pengine wamekata tamaa kutokana na matokeo ambayo mmeyapata leo hii.
Niwaambie mashabiki wa Azam wasikate tamaa, bado timu iko vizuri, tunapambana. Tunamwomba bosi asichoke, atafute wachezaji wenye quality na imani tutafanya vizuri tu, hata mwakani tutaweza kufanya vizuri hata kimataifa.
Kumekuwa na kauli kwamba kusema Azam haina mashabiki wengi ambao wanakwenda kuishabikia Azam labda siku ya mechi wanakuwa ni wa upande wa kweli wa pili, yani kuna ukweli wote kuhusiana na hili swali?
Hilo sio kweli, kwa sababu Watanzania tumezoea kukalilishwa maisha yetu. Sababu si wengine tushazoea maisha yetu, hatuwezi kukalili. Kwanza hatushughulishwi na wingi wa watu, tunashughulishwa na ukweli wa jambo, hata kama ukiwa peke yako. Umeona? Kwa hiyo hao wanasema labda Azam FC haina mashabiki, ni utashi wao tu. Lakini Azam FC ina mashabiki kama ilivyokuwa Yanga, Simba, EF na Namungo. Kwa hiyo wana mashabiki kama timu zingine. Yeah.
Kwa hongera sana kwanza kwa nafasi uliopo pia, lakini pia hongera kwa mchezo wa leo.
Haya, asante sana.
Bwana wewe huyu hapa, ngoja msikie mwenzako hapa. Vipi?
Oh, usiondoke, njoo tu.
Vipi lakini?
Safi mwanangu, niambie.
Swali, mchezo wa leo ulikuwaje? Mbona mna furaha kama vile hamjawahi kupata ushindi sehemu yote ile?
Ujue siku zote ukiwa na mtoto wa miaka 5, hata kama umpende vipi, uwezo ukampa 10,000 ukamwambia kanunulie sigara. Sio, unanielewa? Azamu ni mtoto mdogo, mtoto mdogo hawezi akakaa na dhahabu. Sasa na majirani zetu wanapata makocha wazuri wenye hela wanabeba. Siku zote mtoto hakai na dhahabu, hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo Azamu wamerukaruka, wamerukaruka leo wameakanyaga.
Umesema mtoto akai na dhahabu, labda pengine hii kauli mtu anaweza kaitafsiri asema labda na nyinyi mmekuwa sasa watoto, ni kama Faisal ameleta hela tayari anataka kuondoka.
Nikwambia hivi, narudia. Unaweza ukawa na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 5 mpaka 7 ukampenda kupitiliza, lakini uwezo ukampa 10,000 ukamwambia kanunulie sigara dukani. Tafsiri yake sasa, Azamu na Yanga yani ni vitu tofauti, yani chumvi na sukari. Si unanielewa? Azamu, Yanga ni timu kubwa she. Huwezi kuifanisha na Azamu. Kwanza ukikaa kumfanisha Azamu na Yanga ni kosa kubwa, unaivunjia heshima ya Azamu. Yanga unaivunjia heshima. Yanga ni timu kubwa.
Tuzungumzie mchezo wa leo. No Faisal mmepata ushindi wa magoli 3-2. Vipi?
Brother Fuaga, sipendi kumzungumza Faisal kwa sababu mimi naipenda Yanga. Simpendi Aziz Ki, simpendi Mayele, mimi naipenda Yanga. Hao wote nilikuwa siwajui. Si unaelewa vizuri? Mimi kuzaliwa namshukuru Mungu naipenda Yanga. Tuongele Yanga. Kiukweli mchezo wa leo ni mzuri. Ulikuwa mgumu maana ulikuwa na pressure, tension kila sehemu. Lakini mwisho wa siku tumeona kikosi bora kiko wapi, kimeamua matokeo. Wananchi tunatamba mjini, Boxing Day leo tunafurahi, maisha yanaendelea.
Kesho hii tunaweza tukasema sasa labda rasmi Young Africans mnaweza kuitwa mabingwa wapya kwenye msimu huu.
Yaani brother, Waswahili wanasema unaponyeshewa mvua ndipo unapopata chance ya kujikojolea. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo haina hata haja kupepesa wala kuchukua calculator unataka kupiga mahesabu. Tayari Yanga bingwa shehe. Kasoro kupewa tu mzigo wake.
Lakini bado mna mchezo mwingine ambao labda kwenu ni mgumu pia.
Kamilisha ratiba huko shehe, huko kamilisha ratiba. Huko kamilisha ratiba.
Kwa hiyo ishamalizika.
Labda nikuulize, ushawahi kuona jua linachomoza huku kuzamia huku?
Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea. Ila mimi nikuachie tu ujumbe. Yanga waondoke wote ila baki Nabi na GSM. Mchezo umeisha.
Bana.
Wote waende. Nabi na GSM wabaki.
Nini hao?
Kazi yao wewe hujui? Pesa ndio inapasua milima. GSM anapasua milima. Tumejazana kwa ajili ya pesa ya GSM. Tunaipenda Yanga, tunaongezeka maradufu maradufu, pesa ya GSM. She, pesa ndo kila kitu mjini.
Bana, shukrani sana.
Poa.
Bana, leo ni Azam FC dhidi ya Young Africans, mmeibuka na ushindi wa goli 3-0. No Faisal, no problem, mmeshinda. Vipi kwanza, Faisal aondoke au abaki?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumechukua pointi tatu muhimu, tunazidi kuwa kileleni. Swala Faisali ni maamuzi yake yeye. Sio kama timu asipokuwepo yeye sisi hatuchezi. Timu na kikosi kipana, mwana leo hayupo lakini mtu amepiga vizuri tu. Kwa hiyo kama ataweza kaudi arudi tu Yanga, hatuna shida naye, lakini hata kujisikia Yanga timu kubwa bwana, sio bila yeye hatuchezi, tunacheza vizuri tu.
Wanasema shida ni fedha bwana, mlikuwa mumpi fedha ambayo anastahili na kiwango chake.
Hapana, ilikuwa ni swala ukawa mmezana na viongozi wajadili kama ongeza mkataba wasiongezewe. Ndio swala ambalo lilikuwa linatakiwa, lakini akafanya maamuzi kama yeye hajashirikisha klabu. Sisi tushindi kumpa hela Fei. Sifai mchezaji mzuri kwa kila kwenye shida alikuwa anatuokoa yeye. Kwa sababu kama tukishinda kumuongeza hela si Faisali.
Kwa hiyo hii inawapa taswira gani sasa? Mko sahihi kwamba mnaweza mkamwachia Faisal bila yeye mkacheza ligi vizuri?
Asa yeye sasa hivi kwenye TV anaangalia, ataamua yeye sasa kwamba mimi pale nirudi au nisirudi. Maana sisi leo tungefungwa tukasema shida Faisali. Lakini Yanga inaonyesha kabisa bila yeye inaweza. Na mpira umepigwa leo umeona. Umeona mipasi ziki ile. Mtu anafanya hivi anapiga hivi na ndani. Wala tuambie nini sasa Faisali. Na tumegundua kitu sasa. Dogo kamfanya vibaya Pemba Aziz Ki. Akiwepo yeye pale Aziz Ki perform kabisa. Wewe usimuona mpira wa leo.
Kwa nini?
Wewe usimuona mpira leo piga Aziz Ki. Na shuti la Aziz Ki moja likipigwa, golikipa yote Tanzania aliidaka akaikumbatia hivi. Unitajie. Mimi nimekaa pale.
Bana, leo ni Azam FC dhidi ya Young Africans, mmeibuka na ushindi wa goli 3-0. No Faisal, no problem, mmeshinda. Vipi kwanza, Faisal aondoke au abaki?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumechukua pointi tatu muhimu, tunazidi kuwa kileleni. Swala Faisali ni maamuzi yake yeye. Sio kama timu asipokuwepo yeye sisi hatuchezi. Timu na kikosi kipana, mwana leo hayupo lakini mtu amepiga vizuri tu. Kwa hiyo kama ataweza kaudi arudi tu Yanga, hatuna shida naye, lakini hata kujisikia Yanga timu kubwa bwana, sio bila yeye hatuchezi, tunacheza vizuri tu.
Wanasema shida ni fedha bwana, mlikuwa mumpi fedha ambayo anastahili na kiwango chake.
Hapana, ilikuwa ni swala ukawa mmezana na viongozi wajadili kama ongeza mkataba wasiongezewe. Ndio swala ambalo lilikuwa linatakiwa, lakini akafanya maamuzi kama yeye hajashirikisha klabu. Sisi tushindi kumpa hela Fei. Sifai mchezaji mzuri kwa kila kwenye shida alikuwa anatuokoa yeye. Kwa sababu kama tukishinda kumuongeza hela si Faisali.
Kwa hiyo hii inawapa taswira gani sasa? Mko sahihi kwamba mnaweza mkamwachia Faisal bila yeye mkacheza ligi vizuri?
Asa yeye sasa hivi kwenye TV anaangalia, ataamua yeye sasa kwamba mimi pale nirudi au nisirudi. Maana sisi leo tungefungwa tukasema shida Faisali. Lakini Yanga inaonyesha kabisa bila yeye inaweza. Na mpira umepigwa leo umeona. Umeona mipasi ziki ile. Mtu anafanya hivi anapiga hivi na ndani. Wala tuambie nini sasa Faisali. Na tumegundua kitu sasa. Dogo kamfanya vibaya Pemba Aziz Ki. Akiwepo yeye pale Aziz Ki perform kabisa. Wewe usimuona mpira wa leo.
Kwa nini?
Wewe usimuona mpira leo piga Aziz Ki. Na shuti la Aziz Ki moja likipigwa, golikipa yote Tanzania aliidaka akaikumbatia hivi. Unitajie. Mimi nimekaa pale.